Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakuja kwenu na neno ambalo linasema inje ya Yesu hakuna baraka, hakuna mafanikio inje ya Yesu. Tutasoma Luka Mtakatifu sura 5, tutasoma mstari wa 4 na wa 5. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Amen. Amen. Hili neno ambalo linasomeka mahali hapa ambalo Luka aliandika ni kwa ajili ya mwito wa Yohana na wa mitume wengine. Alafu Yesu wakati ameanzisha kazi ya Injili anafika hapo kwenye bahari ya Genezareth, na hapo makutano walikuwa wengi wanamsonga. Yesu akamwambia Petro, anamwambia, je, unaweza kuniazima chombo chako nifanye kazi? Petro hakukataa, akampatia chombo. Yesu akamuomba tena lengine jambo, chombo kizogee mbali kidogo katika maji ili kukue distance kati yake na makutano. Amen. Petro akatimiza lile jambo. Alafu Yesu amewahudumia watu, amekwisha kuhubiri na makutano wamekwisha kubarikiwa. Ilimbidi sasa amubariki Petro, ilimbidi sasa amulipe Petro kwa kazi ambayo Petro alikuwa amemfanyizia. Amena. Ndipo akamwambia, kwa sababu nimemaliza kazi, unaweza kamata chombo na kuzogea katika maji vilindini, alafu ulobe samaki. Petro akamwambia, Bwana, tumefanya usiku mzima hapa hatukupata kitu. Wakati Petro alikuwa hajamjua Yesu, aliteseka na hakupata jambo lolote, hakupata mafanikio yoyote. Amen. Lakini Petro akasema, hivi umesema Bwana, nitatupa nyavu. Akatupa nyavu na alafu akaloba samaki, na samaki walikuwa wengi sana. Amen. Samaki walikuwa wengi sana kiasi kwamba Petro akaita waliokuwa pembeni akawaambia, mkuje kunisaidia. Wenzake wavuvi wakafika wakamsaidia. Alafu wakati Petro aliona kwamba samaki ni wengi zaidi, akaambia Bwana, ondoka kwangu kwa sababu mimi ni mfanya dhambi. Ondoka kwangu, ondoka kwangu, mimi ni mfanya dhambi. Petro anajijua kwamba yeye ni mfanya dhambi. Haleluya. Ndipo Yesu akamwambia Petro, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu, alafu unifate. Amena. Petro pamoja na watoto wawili wa Zebedayo wakakubali ule mwito, wakamfata Yesu, sababu Yesu wakati alikuwa iko na hubiri yale maneno hayakumwambia Petro kitu, lakini wakati aliona mjiza wa kuloba samaki mwingi, Petro akakubali mwito. Amen. Wakati Petro hajamjua Yesu ilikuwa mateso, na kwa kweli nje ya Yesu watu wengi wanasetwa, watu wengi wanakanyangwa na shetani, wanakanyangwa na ulevi, wengine wanakanyangwa na mambo kaza wa kaza ambayo yanawasonga. Wengine unadhani kwamba wana pesa, kumbe wanalala nje siku zote. Shetani si rafiki wa mwanadamu, shetani ni adui wa mwanadamu. Haleluya! Na usizani kwamba nje ya Yesu kuna furaha. Nenda ukawaulize watu, utakuta kwamba watu wanateseka. Na ndipo Yesu anasema kwamba njoni kwangu niwapumzishe na mizigo, sababu Yesu anajua kwamba nje yake watu wanateswa sana, watu wanalemewa na mizigo mizito, lakini Yesu anakwambia kuja kwangu nikupumzishe. Amen. Nje ya Yesu hakuna mafanikio, nje ya Yesu hakuna baraka. Usiku mzima Petro analoba samaki, hawapate kitu.
Unajua mateso ya usiku mzima kwenye bahari na baridi, lakini alipokutana na Yesu anaona muujiza ambao hajawahi kuona katika maisha yake na anakubali kumfata Yesu. Amen. Alafu Petro ametembea na Yesu na Yesu ameona miujiza, ameona miujiza ambayo Yesu alikuwa iko nafanya, ameona namna gani, ila Petro bado alikuwa hayakamilika, kwa sababu wakati tunasoma neno la Mungu kwa kitabu cha Yohana, tunasoma neno la Mungu kwa kitabu cha Yohana 21:11. Yohana 21:11, tutasoma tena kwa jina la Yesu Kristo. Yohana 21:11, tusome kwa jina la Yesu Kristo. Basi Simoni akapanda chomboni, akavuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153, na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Amen. Amena. Tunakutana kwamba Petro ametembea na Yesu miaka 3, lakini bado hajakamilika. Baada wakati Yesu amefariki na amekwisha kufufuka, amewatokea baina ya wanafunzi na aliwatokea pia Petro. Haleluya. Ila kwa wakati tu kidogo ambayo Yesu alikuwa haiko pamoja na wao, Petro anaambia wanafunzi wenzake, twende, twende loba. Mungu tutusaidie sana. Alafu Petro akasahau huduma ambayo Yesu alikuwa amekwisha kumwambia kwamba wewe ni Petro na juu yako na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu. Alafu Petro akasahau yale mambo tena, anakwenda kuloba, na huko kwa sababu alikuwa amemwacha Yesu Kristo hakupata kitu tena usiku mzima. Alafu Yesu anakuja anawaambia, watoto, je, mna chakula? Amena. Na Petro anasema, Bwana mkubwa, hatuna kitu, tumepitisha hapa usiku mzima hatukupata kitu. Yesu akamwambia, mtupe wavu wenu pande nyingine. Wakatupa na wakapata samaki 153. Alafu Petro akagundua kwamba yule mwenye alimuitaka na akafanya miujiza akapata samaki wengi, tena ni yule ambaye amemtokea, ni Yesu Kristo. Akajitupa ndani ya maji akakuja kwa Yesu. Yesu akamwambia, je, Petro unanipenda? Petro anasema, unajua nakupenda, chunga kondoo wangu. Yesu anamuuliza mara tatu, namna Petro alivyomkana Yesu mara tatu. Yesu anamuuliza mara tatu, unanipenda, unanipenda? Na mara ya tatu Petro akahuzunika akasema, unajua kwamba ninakupenda. Yesu alimswali hivyo mara tatu kwa sababu alisahau mission ambayo Yesu alikuwa amempatia ya kwenda kutangaza habari njema. Yeye akaenda kuloba samaki na huko hakufanyikiwa. Amen. Mpendwa msikilizaji, leo nimependa nikwambie kwamba inje ya Yesu hakuna baraka. Wakati Petro hajamjua bado Yesu, aliloba samaki na hakupata kitu, na alipokutana na Yesu akapata samaki wengi. Wakati Yesu amefufuka, Petro amesahau misio ambayo Yesu alimpatia, amerudia tena kwenye bahari na huko anatafuta samaki hakupata. Wakati Yesu anamwambia tupa nyavu, anapata samaki wengi sana, 153. Amena. Ni kiwango kikubwa cha pesa kwa siku moja, ikiwa utafanya hesabu. Mungu wetu atusaidie sana. Ndipo Yesu akamwambia, kazi yako wewe Petro ni kulisha kondoo wangu, si kuvua samaki. Ukilisha kondoo wangu, ukichunga kondoo zangu, wewe wa Petro utabarikiwa ndani mwangu, kwa sababu hakuna baraka inje ya Yesu Kristo. Mungu wetu atusaidie sana. Ndipo Petro akagundua kwamba ni sharti nimtumikie Mungu, na alipojazwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, Petro akakamilika na akakuwa jiwe na akakuwa jiwe kubwa ambako Yesu alijenga kanisa lake. Mungu wetu atusaidie sana. Inje ya Yesu watu wanateseka, inje ya Yesu watu utawaona kwa nje unadhani kwamba wana kitu, kumbe wamesetwa tayari na shetani. Ndio maana ndugu mpendwa, njoo kwa Yesu, kwake kuna baraka za kiroho, kwake kuna baraka pia za kimwili. Mungu akusaidie sana, ubaki ndani ya Yesu, utafute mafanikio yako ndani ya Yesu, ndipo utaona baraka zake. Mungu akubariki. Amen.
Mpendwa msikilizaji, tunafika mwisho, lakini ujiabone kwa hiyo chaîne yetu ili upate tena neno la Mungu. Mungu atubariki sote, amen.
Ebele ya bato kati na mokili oyo babetaka tolo.